Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa leo ni siku ya Alhamis ya Februari 2 mwaka 2024, tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo zilizoweza kujiri ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi la leo ni taarifa njema hasa katika soka la mpira wa miguu Tanzania, lakini pia ni taarifa njema kwa moja kati ya sekta ya waamuzi katika soka letu la hapa nyumbani Tanzania. Hii ni taarifa ambayo imeweza kutolewa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya CAF, ambapo limeweza kumteua mwamuzi wa soka hapa nchini Tanzania Ahmed Arajiga, moja kati ya marefari ambao wamekuwa wakiaminika sana, akaweza kuchezesha mechi zile kubwa, lakini pia kuchezesha mechi zenye utata mwingi, nikimaanisha ni katika mechi mbalimbali. Hakika Watanzania wanakumbuka akiweza kutoa maamuzi katika moja kati ya matukio ambao mechi zimekuwa ama timu zote mbili zikikutana. Hapa namaanisha ni watani wa jadi Kariakoo Derby, kwa maana Simba na Yanga. Ahmed Arajiga akiweza kuhusika kuchezesha mechi mbalimbali kati ya Simba na Yanga, lakini pia mechi mbalimbali zinginezo zikiwemo za Mzizima Derby, Dar es Salaam Derby, Ahmed Arajiga alikuwa akihusika kuchezesha mechi hizo. Lakini shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kumteua na kumchagua mwamuzi wa soka hapa nchini Tanzania Ahmed Arajiga kuwa miongoni mwa waamuzi watakaochezesha mashindano ambayo yanajulikana kama All African Games yatakayoanza kutimua vumbi ni mwezi wa tatu tarehe 8 Machi mwaka 2024 kule nchini Ghana. Lakini pia Tanzania ni mojawapo ya nchi zitakazoshiriki michuano hiyo na baadhi ya mataifa mengine yatakayoshiriki michuano hiyo ambayo inajulikana kama All African Games, ambapo inatarajia kuanza kutimua vumbi ni Machi 28 tarehe 8 mwezi wa tatu mwaka 2024. Mojawapo kati ya nchi hizo ni timu nchi kutoka kule Morocco, Senegal, Ghana wenyeji, lakini pia Algeria pamoja na Benin. Hivyo Ahmed Arajiga ameweza kupata shavu kuwa mwamuzi wa kwanza kutoka Tanzania kuchaguliwa na CAF kuchezesha mechi za michuano hiyo inajulikana ya All African Games ambayo inatarajiwa kutimua vumbi Machi 8 mwaka 2024 na michuano hii inafanyika kule nchini Ghana. Yapi maoni yako mara baada ya uteuzi huu wa refari huyu Ahmed Arajiga kuteuliwa na CAF kwenda kuchezesha mechi hizo, na anakuwa ni mmoja kati ya waamuzi ambao pia wamechaguliwa wote, na Ahmed Arajiga anakuwa mwamuzi wa kwanza kutoka Tanzania kuchaguliwa na CAF kwenda kuchezesha michuano hiyo ambayo inajulikana kama All African Games itakayoanza kutimua vumbi Machi 8, 2024 kule nchini Ghana. Mimi tuandikie maoni yako chini ya video. Mimi naitwa Official Moto Msanaji, ni follow kule Instagram napatikana kwa jina moja la Official Moto Msanaji, lakini pia nenda kule Instagram tunapatikana kwa jina moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa. Lakini kongole sana ziende kwa mwamuzi huyo Ahmed Arajiga, inaonyesha kuwa ni anaenda kufungua milango sasa ya kile kilio cha Watanzania wengi, kwa nini marefari wetu hawapati nafasi kwenda kuchezesha mechi mbalimbali za CAF, na hivyo Ahmed Arajiga ndivyo ambavyo anafungua ukurasa mpya wa kufungua ile riziki ama milango ya waamuzi kupata nafasi kuonekana na shirikisho la soka barani Afrika kuwa wanafaa kuchezesha mechi mbalimbali katika michuano mbalimbali hapa duniani kwa ujumla, lakini pia na kwa Afrika kwa ujumla. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.